Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, kuna jambo ambalo ni la makosa, pengine wengi wetu twalifanya na hatujui kwamba jambo hili ni la makosa, au tukaghafilika na athari yake na madhara ya jambo hili. Jambo lenyewe ni lipi? Jambo lenyewe ni pale Muislamu anapopokea message na ujumbe katika simu yake ya habari ambayo yamfedhehesha Muislamu, au ni habari ambayo kwamba yamtia aibu ndugu yako, picha mbaya ya kuhusu mtu fulani au video mbaya, wewe ukawa na haraka kuisambaza, ukaanza kuwatumia watu, yani kama kwamba wewe ulikuwa wakaa ukisubiri kwa hamu lile jambo litokee, uanze kuwatumia watu. Hili ni jambo la hatari ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi aliyopokea al-Imamu Tirmidhi an Wathilata ibn al-Asqa, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tudhhiri shamatata li akhika, usidhihirishe furaha kwa msiba na balaa na mitihani ambayo itampata ndugu yako. La tudhhiri shamatata li akhika fayarhamuhu Allah wa yabtalik, au fayuafiyahu Allah wa yabtalik. Usidhihirishe furaha kwa jambo litakalompata Muislamu mwenzako la msiba na mtihani, wewe ukawa kwako ni furaha jambo lile walitangaza na kuwaonesha watu. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrehemu, akamhurumia, akamuondolea lile jambo, kisha akakupa wewe huo mtihani. Kwa hivyo usiwe haraka na mwepesi wa kila unalolipata wewe kulituma. Leo tukizungumza kwa lugha ya leo, mitandao leo imechukua nafasi kubwa katika kuharibu jamii, vijana, watu wazima, watoto wa kike, watoto wa kiume. Sasa utakapopata picha ya msichana wa jirani yako, wa ndugu yako, au kijana anavyofanya vituko katika mitandao na kujiposti na kufanya mambo ambayo kwamba si katika maadili ya Kiislamu. Sasa wewe ukawaonesha watu, mwangalieni mtoto fulani, mwangalieni vile alivyoharibika, ukasahau kwamba wewe una watoto wako, una watoto wa ndugu yako. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtihani ule akauondoa akakuletea kwako. Kwa hivyo usiwe na haraka kutaka kuwafedhehesha Waislamu au ukataka kusambaza jambo kama lile. Muhifadhi, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi na wewe, akusitiri na amuongoze yule aliyepotea, kwa sababu bado wewe uko katika dunia hii, hujajua hatima yako itakuwa ni vipi. Na iwapo utaendelea kufanya jambo hili, sikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'malah, yeyote atakayemuaibisha ndugu yake kwa dhambi, yeyote atakayemfedhehesha ndugu yake kwa jambo ambalo linamtia kasoro, jambo ambalo kwamba litamtia aibu, basi lam yamut hatta ya'malah, hatokufa mpaka na yeye jambo hilo alifanye. Kwa maana Mwenyezi Mungu huweza akampa mtihani huo na yeye asifi, asiondoke katika dunia hii mpaka alifanya hilo jambo. Kwa hivyo ndugu zangu, ni hatari, na leo ulimwengu tunaoishi na mitandao, usiwe mwepesi wa kutumatuma video, picha chafu chafu ambao kwamba labda umepata kuhusu Muislamu mwenzako, kuhusu mtoto wa jirani yako, mtoto wa ndugu yako. Muhifadhi na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusitiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi na tusitiri na tupe husnul khatima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.